Yes, mambo vipi? Mechi ya Kenya na Zambia imekwisha na Kenya mmeshinda. Kiukweli niwapongeze kwa ushindi mlioupata wa goli 1-0. Haikuwa mechi rahisi japo tunajua Zambia hajashinda game hata moja. Haikuwa mechi rahisi. Mmepambana vya kutosha. Mmeonyesha spiriti kubwa wa Kenya na wapongeza kwa ushindi mlioupata. Kiukweli mnapambana. Kiukweli ni moja ya timu ambayo inapambana sana uwanjani na wapongeza, na mkiendelea na spirit hiyo hiyo mtafika mbali sana washikaji. Yaani nawaambia, yani mnyonge mnyongeni, akia kempeni wa Kenya mnapambana sana uwanjani. Sasa sijajua pesa ya Ruto au la. Kiukweli nawapongeza sana Wakenya, mnapambana, mna jitihada kubwa na nawaombea mtafika mbali sana. Kama mnataka kunifuatilia zaidi, akaunti yangu ya Instagram hiyo hapo kwenye screen hapo, ni follow huko. Lakini Wakenya mnapambana sana, nawapa pongezi kubwa sana, nawapa pongezi kubwa sana. Na leo mmechukua 2 milioni, ni pesa nyingi sana. Kwa maana pongezi 2 milioni, mmepewa na nyumba. Kiukweli mnastahili wachezaji wa Kenya kupata zawadi hiyo, kwa sababu mnajitoa sana uwanjani, yaani mnajitoa sana.
Watanzania nia yenyu tuliijua, Watanzania nia yenyu tuliijua. Ati oo Mwarabu tunamtaka Kenya nini? Mwarabu niyo tumekuachia roho safi, mlikaza, mmekaza, mkatuwekea miti shamba sijui nini. Anyway, si tulishawaambia Mwarabu ndio huyo. Oo Morocco ni wabaya, Kenya mvuki mtego, sisi tumeuvuka. Mtego ni wako, pambana nayo. Hiyo ni bomb landmine. Mwarabu anakuja hapo Tanzania akutoe, anirudie mimi hapa hapa Nairobi. Na kama una nguvu Tanzania unataka kucheza na sisi wa Kenya, kama uko na nguvu unataka kucheza na sisi wa Kenya, njoo hapa kwetu Moi Kasarani tukutane bana. Wewe tulisema hivi, sisi kama Wakenya tunataka tuongoze group, lakini pia hata tukija namba 2 sio mbaya sana juu tutampata ule mwai wetu wa pale chini TZ. Anyways, tunasema hivi, hii game ya Zambia, Zambia msikuje game. Mlisikia Alicia amepromise nini? Kanini amepromise nini? Ruto 2.5 na nyinyi bado mnataka kuja hii game. Mnafanya nini? Watu msha relegatiwa. Mnacheza na quarter finalist. Tuko Kasarani leo kama quarter finalist already. Sisi hatupambani slot. Sisi tayari tushaenda, nyinyi mshata shuka. Mngekuwa poa mnge forfeit. Juu kila bao ni 2.5M. Kila bao ni round mbili mbili kwa Kanini bana. Anyways, pale Kasarani kuna mtu anaumia leo bana wewe.
Wakenya, hamwezi mkajisifu mnajua kucheza mpira, kucheza kabumbu kama hamjakutana na Taifa Stars ya Tanzania. Chezeni na sisi Tanzania, mtufunge au mpate hata sare, ndo mjisifu kwamba mnajua kucheza mpira, ila bila hivyo hamna chochote. You are nothing, you are empty set. Akafyuka mshamba wa video. Yaani unasumbua watu eti unakuja kusema eti tulete Tanzania. Tanzania unatuweza sisi? Unamjua Feitoto? Mudasiri. Akafyuka wewe.
Tanzania tunawaachia Morocco. Yaani Morocco, mkutane Morocco huko, msikie uzito. Sisi hatuna haja na nyinyi. Mkipita kwa Morocco tukutane semi. Semi final kama nyinyi wanaume piteni kwa Morocco. Sisi tunapiga Zambia leo, tunalalisha, tunaingia namba 1, mnatuletea Mauritania zama Madagascar, sijui Madagascar, tunanyosha, tunaingia semi. Alafu tuwakute. Kama nyinyi wanaume tuwakute huko. Ama Morocco ije tena tuichapie hapo mbele.
Kenya, eh? Zambia wameshangaa kwani wanacheza na Man U ama wanacheza na Chelsea, eh? Sasa tumebakisha Tanzania. Hawa TZ tukifunga bao moja ya TZ tunaikaunti na pesa yao. Shilingi moja ya Kenya ni 20 huko. So tukipiga bao moja hiyo ni 20 huko kwao. Tukipiga mbili hiyo inakuwa 40 huko kwao. Tukiwapiga tano inakuwa 100. Na hao sisi tuna plani kupiga wa TZ 20. Huko kwao sijui itakuwa kama elfu ngapi hivi. Usijua. Alafu acha niwaambie sisi wa Kenya mwizi mtupigia kwetu. Alafu tuwanyamazie. Hiyo siku lazima kitaeleweka. Mtupigie kwetu sisi, mtupigie kwetu kwa stadium yetu sisi. Hiyo siku lazima kitaeleweka. Mshaenda michezo ya primary ama ya secondary. Hivyo ndo namaanisha. Siku ya mtoki.
Hey, Wagwena, Wagwena, unaenda wapi na Tusker wewe?
Bao yasikia Ryan Ogam kijana Tusker ameweka bao pale Harambee Stars. Kijana ya Tusker ameweka bao pale Harambee Stars, Ryan Ogam. Tuliwaambia bwana, hii chani yekwe pale Kasarani mapema. Iletwe Kasarani mapema. Ati wana Tanzania wameleta hadi mvua Kasarani. Hadi mvua wameleta Kasarani. Lakini Ryan Ogam ni nani? Ryan Ogam ni nani? Hey!
Yaani vijana wa Tusker na shana hii design. Tuliwaambia Tanzania hatukuji Tanzania sisi. Sisi tunacheza hapa Kasarani. Hapa ndo tunaibebea hapa Kasarani. Tanzania muko na Morocco, muko na Morocco, mtaweza? Mtaweza kweli? Wacha mimi niende kwa Tusker. Wacha mimi niende kwa Breweries. Hey, Ryan Ogam leo. Ryan Ogam, hey, Ryan Ogam bwana, wewe ni hatari bwana.
Zambia walikuwa nadhani juu tushafika quarters hatuwapigi. Kichapo ni ile ile. Ryan Wesley Ogam. Huyu kijana mkiacha geuke kwa box ni hivyo. Is done. Top of the table unbeaten. Tuingie huko quarters sasa. Ama boys wanaomoka tu mkio.
Zambia wagawie kila mtu, alafu sisi ati serious relationship. We are toxic. Even us, we are toxic. Very to ule. Ule.
Yaani majamaa tumemaliza hii group ikiwa unbeaten. Sasa nataka Tanzania wapatane na Morocco. Walisema Morocco iko chini. Acha wapatane nao tuone. Hii kitu tunabeba manzee.
Ile kitu mimi nataka kusema, nimetoka hapa ndani Kasarani kuona ball ya Kenya na Zambia. Mimi nashangaa sana. Kwa nini Muchiri hakukuwa first half? Kwa nini Benni McCarthy hakuweka Muchiri first half? Wakati Muchiri ameingizwa second half, kulikuwa na coordination ya wing back 3 na Muchiri ambaye aleta pass katikati ikamwangukia nani? Ogam. Ogam, huyo kijana ni hatari. Mguu wake wa kushoto ni powerful. Yaani mguu wake ni kama ule wa Messi. Ogam amesaidia Kenya, imefanya Kenya imeweza kufika quarter final. Kama sio Ogam tungetoa wapi bao? Ingekuwa tumedraw. So Benni McCarthy, unalipwa vizuri sana, unafanya kazi mzuri. Ile kitu mimi nataka kusema, unajua vizuri first 11. Kama first 11 ikuwe na ile watu ambao walichezea Morocco last time, au watu wakuwe maintained, ndio sisi tuweze kupiga hii timu. Mimi nimefurahia sana vile Kenya wamecheza, wamecheza vizuri mpaka Ogam alikuwa roho yake anataka kufungia Kenya bao na akapata bao, na hiyo bao imerudisha imani kwa Wakenya na tumefurahi sana. Kenya tunaenda quarter finals na tunataka Tanzania aje hapa tuweze kucheza nao. Sisi tutacheza quarter final nyumbani na tunafurahia sana. Thank you so much, Harambee Stars. 2.5 million for you. Goodbye.
Sisi Wakongomani tumepatia hifadhi wa Somalia Kongo, wanaiba dhahabu, wanaiba, wanakuja kujenga Kenya. Hata sisi wa Kenya, sisi wa Kongo, ikiwa kama kuna Tanzania inacheza na Tanzania na Harambee Stars icheze na Tanzania, tutasupport Harambee Stars because sisi tuko East Africa. Why people from Somalia wanasupport Morocco? This is East Africa, man.